Hivi ni kwa nini mume wako anakupenda sana na haoni mwingine zaidi yako? Na wakati wapo wanawake wengi wazuri kama wewe na wazuri zaidi yako wewe. Lakini mumeo haoni mwingine zaidi yako, hivi ni kwa nini? Ni kweli huenda nisiwe mzuri zaidi ya wengine, lakini anaponiuzi mume wangu humsamehe. Na anaponijia ana huzuni namsikiliza na mliwaza. Akinipa kingi ninamsifu na akinipa kidogo ninakinai. Akija ana mawazo namfurahisha na mfariji na mchekesha. Akiniamrisha jambo na mtii na mtumikia, sipingi kauli zake, muhimu ziwe zimeriziwa na Mola wake. Najipamba, najiandaa, nanukia kwa ajili yake, sina pingamizi kwake. Japo sijakamilika, lakini nina imani naitosheleza nafsi yake kwa kumrizia. Hivyo ndivyo alivyonifundisha Mtume wangu. Na kujipendekeza sitoacha kwake, na utii sitokata, na hata kama nitavuna mwiba ila sitochoka kuotesha kulima mapenzi kwake. Kumtii ni wajibu wangu, kumrizia ni mapenzi kwangu. Kumsikiliza ni mafunzo yangu niliyofundishwa na wazazi wangu. Lazima nimjali, nimtunze mtoto wa mwanamke mwenzangu ili na mimi nije nitunziwe mtoto wangu. Na uvumilivu tu ndio siri kubwa kwangu.